Vipi, karibu tena, tuendelee kufahamishana stori zote kale ambazo zina trendi kwenye social media. Unakumbuka nilikusogezea hapa stori iliyopita kuhusu Juma Lokole kuposti picha ya Wema Sepetu na Whozu, lakini picha hiyo ikiwa na mkasi mmoja mkubwa sana, na kwenye caption akaandika kwamba kuisha hiyo, na mwishoni akamalizia kuweka vimoji vya kumwaga machozi kwamba hawa watu wameachana. Na baada ya kuposti hivyo tumeona kwamba Wema Sepetu akakomenti pale kwenye peji ya Juma Lokole akaandika vitu vingi sana, lakini kubwa akaandika kwamba hawajaachana, na akaandika kabisa pale kwamba Juma Lokole sijui anawatakia nini, mbona yeye hawamuombei mambo mabaya, na ikitokea kweli basi wamekuja kuachana watu hawa, kwa jinsi ambavyo Juma Lokole anaombea waachane, basi wakiachana kweli atafanya hadi sherehe ya kufurahia Whozu kuachana na Wema Sepetu. Ndio kitu ambacho Wema alikiandika pale kwenye posti ya Juma Lokole. E bwana, lakini haijaishia hapo. Whozu kwa upande wake amekuja kuposti video clip akiwa na chimama wake, Chimama na Chibaba. Na kwenye video clip hii mahaba ni moto moto, na kitu ambacho amekiandika hapa Whozu, lakini pia kitu ambacho amekuja kukomenti Wema Sepetu ni jibu tosha kwa Juma Lokole ambaye ameposti na kuandika kwamba hawa watu wameachana. Whozu ameandika kwamba tukiachana tutawaambia, then akamtagi Wema Sepetu kwamba ikifikia stage wameachana serious, basi watawaambieni kwamba tumeachana. So hili ni jibu tosha kwa Juma Lokole ambaye aliposti kwamba Wema na Whozu wameachana. Na kwenye comment hapa, comment ni nyingi sana. Mastaa kibao wamekomenti hapa, lakini comment ambayo ipo juu kabisa hapa ni comment ya Wema Sepetu. Yeye amekomenti hapa kwamba kwani mpango huo tunao shunu, kwamba mpango wa kuachana kwani wanao. Lakini pia Bill Nass amekomenti hapa, ameandika Waledi na Whozu kamjibu hapa kibanaba. Lakini pia DJ Ali B amekomenti hapa kwamba tushai save hii muishi sana. Lakini pia Haji Manara amekomenti hapa, amecheka tu. Lakini pia Cox dawa yao, moja kati ya vijana ambao wamekuwa ni maarufu sana kwa kutoa comment mbovu mbovu huko Instagram. Yeye amekomenti hapa, amesema kwamba hivi mnatuonaga sisi wasanii wenzenu, ipo siku mtaachana kweli, sisi tutajua utani. Lakini pia Kwisa Kamanda Mzee Mkavu yeye amekomenti hapa makopakopa kibao, alafu kaandika power couple, then kaka kimoji cha fire moto na kunyosha mikono juu. Lakini pia huyu jamaa mwingine anasema na beti kabla mwaka kuisha mtakuwa mshatu pana nyie wehu. Then Wema Sepetu kaja kumjibu huyu jamaa kaandika hapa mwanga mwingine. Then huyu mwingine anasema kama unakubali Wema na Whozu like hapa. Lakini pia huyu mwingine anasema hakuna kuachana, na huyu mwingine anasema ngoja na mimi nipate hela, lazima nikamalizie uzee wa Wema, kikubwa madamu Wema sio mchoyo. Lakini pia huyu mwingine anasema kama unapenda hii kapo like hapa. Lakini pia huyu mwingine anasema msiachane, Dr. Lava nipo kwa ajili yenu. Lakini pia huyu mwingine anasema wambea wameumbuka washindwe. Lakini pia huyu mwingine anasema Chibaba umejua kutusuta. Sema you guys are one of my favorite couples na wapenda sana. So comment ni nyingi sana, na nimalizia na hii comment nyingine. Huyu anasema kwamba true love never die, Whozu and Wema, then katia ma emoji fulani ya moto kibao. Na huyu mwingine anasema boya wewe unachalaza tu na chizi na chizi huyo. Haya, tunasubiria na tutaona kama mtadumu, tunakuchola tu. So comment ni nyingi sana, lakini kubwa ni kwamba Whozu kaamua kumjibu Juma Lokole na kuposti na kuandika kwamba ikifikia stage wameachana basi watawajuza watu kwamba tumeachana. Lakini Wema kwenye posti hii ya Whozu amekuja hapa amekomenti pia kwamba kwani tuna mpango wa kuachana, na muuliza Whozu. So nini mtazamo wako kwa story hii? Ni kusi tu kwa story nyingine nyingi, tuachie maoni yako hapo, endelea kukaa karibu nasi zaidi.